Siku zilizopita watu wamekuwa wakishangazwa na kupotea kwa nguli wa kipindi cha Refresh kutoka Wasafi TV, Aaliyah, aliyekuwa ni mtangazaji mzuri kabisa wa kike, lakini sasa zikaja fununu kwamba msanii Diamond Platnumz amempatia ujauzito Aaliyah. Kwa hiyo Aaliyah amepotea kwenda kulea mimba yake, lakini siku za hivi karibuni Aaliyah ametokea katika kipindi fulani hivi kimoja na kujaribu kukanusha na kusema kwamba yeye hajawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz wala hawajawahi kuwa na ukaribu wa kiivo. Yeye amchukulia kama bosi wake na alistiki baada ya kuwa amechoka. Alifanya kazi nyingi sana na alivyochoka akaamua kupata mapumziko, kitendo ambacho kilipelekea yeye kuacha kufocus na mambo yake ya utangazaji na mambo yake ya mitandao ya kijamii na kuiweka pembeni na kuamua kufanya maisha mengine. Aaliyah alisema hivyo na kusema kwamba yeye sasa hivi anajiandaa kutengeneza maisha yake mengine, maisha yasiyokuwa na kashikashi, yasiyohitaji mitandao ya kijamii, maisha ambayo yeye anaona kwamba yatakuwa ni maisha yake private na yatamfaa. Lakini je, kitendo hiki cha Aaliyah kusema hivyo na baada ya kurudi amerudi na muonekano mpya wa kumuonyesha yeye ni kama mama, watu wanakichukuliaje? Baada ya kukanusha kusema kwamba hajawahi kuzaa na msanii Diamond Platnumz, amekwepa kiki au labda kuna kitu anakitengeneza kije kwa surprise mbele ya mashabiki huko baadaye. Ulikuwa na mtangazaji wako Matezi Latimoy Keze Last Dragon, tukutane kwenye vipindi vinavyofuata. Bye bye.